Akilia pembeni ya jeneza lile la dhahabu. Sasha alipoteza kila kitu siku hiyo: ndoa, sifa na utajiri aliyoutafuta kwa damu ya mtu mwingine. Picha yake kwenye jeneza ilibaki kuwa kumbukumbu, kuwa uzuri wa sura bila uzuri wa roho ni sawa na pambo juu ya kaburi, kwa nje linang'aa, lakini ndani kuna uvundo.
Baada ya Damian na wageni wote kuondoka, ukumbi ulibaki mweupe na baridi. Sasha alibaki peke yake na lile jeneza. Alijaribu kusimama, lakini miguu yake ilikosa nguvu. Ghafla, taa za ukumbi zilianza kuwaka na kuzima. Simu yake iliyokuwa ndani ya mkoba wa harusi ilianza kuita. Alikuwa ni namba ngeni. Alipopokea, akasikia sauti nzito ya kiume iliyokwaruza. "Sasha, jeneza halijaja kukuzika mwili wako bado. Limekuja kuzika amani yako. Kila senti uliyofurahia utailipa kwa machozi ya damu. Huu ni mwanzo tu." Sasha alipiga kelele na kuitupa simu chini. Aligeuka kuliangalia lile jeneza na kwa mshangao akaona picha yake iliyokuwa mbele ya jeneza ikibadilika. Sura yake ilikuwa ikianza kuoza kwenye picha ile. Siku iliyofuata, picha za harusi ya Sasha na lile jeneza zilikuwa zimesambaa kwenye kila mtandao wa kijamii, Instagram, TikTok na YouTube. Kila mtu jijini Dar es Salaam alikuwa akimtafuta mrembo wa jeneza. Damian alifuta akaunti zake zote na kukata mawasiliano. Lakini Sasha hakuwa na pakwenda. Nyumba aliyokuwa akiishi ilikuwa ya Damian, na asubuhi ile ile walinzi walimtoa nje kwa nguvu. Akiwa na begi moja tu la nguo, Sasha alijikuta akirudi kule alikoanzia, mitaa ya chini ya Manzese. Lakini kila alipopita, watu walikuwa wakimnyoshea vidole. Mbaya zaidi, kila usiku saa 4 kamili, muda ambao Frank alikata roho, Sasha alikuwa akisikia sauti ya gurudumu la machela ya hospitali ikipita nje ya chumba chake na harufu ya dawa za hospitali ikijaa hewani. Mdogo wake Frank anayeitwa Kelvin hakuwa anataka Sasha aende gerezani tu. Alitaka Sasha ajue maumivu ya kukosa kila kitu. Kelvin alikuwa amehifadhi rekodi zote za bima na sauti za mwisho za kaka yake akimlilia Sasha amsaidie. Kelvin alianza mchezo wa kisaikolojia. Alinunua nyumba ya jirani na alikopanga Sasha. Kila siku Sasha alikuwa akipokea barua yenye sehemu ya ripoti ya daktari ya Frank ikielezea jinsi moyo wake ulivyokuwa ukifeli kwa kukosa dawa ambazo Sasha aliziuza ili anunue gari la kwanza. Sasha akiwa amechanganyikiwa, aliamua kwenda kaburini kwa Frank kuomba msamaha. Alipofika kaburini saa 12 jioni, alikuta jeneza lile lile la dhahabu la harusini likiwa limewekwa juu ya kaburi la Frank. Alipokaribia, alisikia sauti ya kikohozi ndani ya jeneza. Moyo ulimsimama. Je, Frank alikuwa bado hai au ni mtego mwingine wa Kelvin? Alipojikaza na kufungua mfuniko wa jeneza, hakukuta mwili, bali alikuta kioo kikubwa. Alichokiona ni sura yake mwenyewe ikiwa imechoka, imekonda na macho yakiwa na giza. Chini ya kioo kuliandikwa, "Muuaji hahitaji kitanji, anahitaji kioo ajione kila siku." Sasha sasa anaishi kama kichaa anayetembea. Kila anapojaribu kuanza maisha mapya, zawadi ya jeneza inamtokea. Ukimwona mitaani akiwa amevaa nguo zilizochanika, lakini bado ana urembo wa ajabu usoni mwake, jua huyo ni Sasha, mwanamke aliyenunua jeneza lake mwenyewe kwa pesa ya dhuluma.
Baada ya tukio la makaburini, Sasha aliamua kuondoka Dar es Salaam. Aliuza cheni yake ya mwisho ya dhahabu na kukata tiketi ya kuelekea mkoani Mwanza, akiamini kuwa umbali wa kilomita zaidi ya 1000 ungemfanya Kelvin na roho ya Frank wamsahau. Akiwa